Kwa mara ya kwanza Harmonize kuthibitisha kwamba yeye na Kajala hawana ugomvi tena, na yeye kama kauli yake ilivyosema, ma ex zake wote wale mabebi mama wake wote ma ex anaongea nao wala hana ugomvi nao. Aweza kumpigia simu Kajala live akiwa stejini kuwathibitishia mashabiki zake kwamba yeye hana ugomvi kabisa na Kajala na bado wanazungumza na wanaongea, japokuwa sio mara kwa mara, lakini hii inathibitisha kwamba wao huaga wana mazungumzo ya karibu. Bwana, basi moja miongoni mwa shows ambayo Harmonize alikuwa akizifanya nchini Kenya baada ya mashabiki kuzungumza, Harmonize alipochukua kama dakika 3 za kuongea na mashabiki wake, mashabiki wamwambie chochote, basi tuliona baadhi ya mashabiki waliweza kumwambia bwana, ugomvi wake na Kajala hii ni vipi, wameishia wapi na inakuwaje, kwa nini asirudiane na Kajala. Harmonize yeye alithibitisha na kusema kwamba hana ugomvi na Kajala, na sio Kajala tu, lakini na ma ex zake wote yeye bado anazungumza nao na anaongea nao kama yeye alivyoweza kufunguka huko nyuma ama siku za huko nyuma. Hivi basi Harmonize ameweza kuonyesha ni kwa namna gani ama jinsi gani yeye hana baya ama hana baya lolote kwa Kajala. Basi alinyanyua simu yake, aliomba simu yake kutoka kwa bodyguard na kumpigia Kajala, lakini Kajala sasa mara ya kwanza hakupokea simu. Basi unaambiwa hii ilizua kama gumzo fulani hivi, kama kiasi cha dakika 5 hivi watu walikuwa wakipiga mayowe na makelele, lakini baadaye tuliona Kajala alimpigia Harmonize na waliweza kuongea na kufunguka vitu vingi tu pale pale mbele ya mashabiki. Lakini sasa unaambiwa hii ikawa trendi kubwa kwa sasa hivi, ndio inayokimbiza mjini hapa, ni habari ya moto sana, ina trendi sana kukimbiza. Na kwa jinsi Harmonize alivyokuwa akiishi na Kajala na ugomvi wao tulishuhudia mwaka jana, waliweza kucharuana na kuweza kukorofishana sana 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 kiasi kwamba kilipelekea wao wawili hao kuweza kutupiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hata hivyo ilisemekana Harmonize aliweza kuchukua range zake zile ama gari zile Kajala na tu alizomnunulia Kajala, kumbe haikuwa hivyo. Harmonize anadai kwamba yeye gari alimwachia kabisa, na sio gari tu, kuna hata nyumba ambayo alimjengea amemwachia, na hayo yote ni kutokana na mapenzi yake kwa Kajala, na yeye hana baya. Na hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize, tuliona hata kipindi kile akidate na Jacqueline Wolper miaka ya nyuma kidogo, naye pia aliweza kumnunulia gari, alimpa zawadi ya gari aina ya Crown, na hii pia ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa Harmonize kuweza kutoa zawadi za magari kwa wanawake. Kwa hivyo basi yeye kwake sio jambo kubwa, ni jambo dogo, kwani ameshazoea kutoa zawadi hizi kwa wale wapenzi wake ama wapendanao wake wa karibu. Kwake yeye huaga haoni kama ni jambo kubwa sana ama jambo la kutisha sana kwake yeye, anaona ni kawaida na ni namna fulani nzuri ya kuonyesha upendo kwa wasichana wake. Hivyo yeye anadai kwamba haifai. Harmonize anashauri pia tuwe tunaongea na ma ex zetu bwana, tusiwe tunagombana nao. Bwana, mimi nikukumbushe tu ili upate maendelezo ya habari nzuri kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.